Takwa la sheria yetu ya sheria ya Tanganyika Law Society ambayo inasema kwamba lazima kuwe na mikutano mikuu miwili ya mwaka kila mwaka. Sasa huu ni mkutano wa nusu mwaka ambao unatakiwa na sheria ufanyike. Kwa hiyo tunakutana hapa kwa matakwa ya sheria, sio mkutano wa hiari. Wanachama wote wa TLS wanaalikwa kuhudhuria mkutano huu kila mwaka, unakuwa na hoja mbalimbali. Dhima ya mkutano huu imekuwa ni kuhakikisha kwamba ni ufikiaji ni maono au ndoto ya TLS kuhusiana na upatikanaji wa haki kwa wote na maslahi ya wanachama wake kuanzia mwaka wa 2020 mpaka 2024. Kwa hiyo tumetengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ambao wanachama wataweza kuupitisha. Sasa mkutano huo wanachama wataweza kupitia huo mpango mkakati, utawasilishwa kwao waweze kupitia na kuweza kuboresha, na baada ya hapo wataupitisha au watatoa muda zaidi kwamba pengine waende katika ofisi za kanda na za kimikoa kuweza kupitisha mkakati huo, na baadaye uanze kufanya kazi kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika hapa. Kingine ni kuweza kupitia ripoti mbalimbali jinsi gani secretariat ya TLS imefanya kazi yake kuanzia tulipochaguliwa, kama baraza la utawala lilipochaguliwa ule mwezi wa 4, kuweza kujua nini kimetokea, ikiwa pamoja na kubwa zaidi ambalo limejitokeza ni kumalizika kujengwa kwa jengo la chama chetu ambalo linaitwa jengo la wakili, liko mtaa wa Chato pale Dar es Salaam, ambalo limejengwa kwa michango ya wanachama ambayo imetugharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 kuweza kulijenga. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka kama 10 wanachama walikuwa wanachangia fedha hizo ambazo zimeweza kumaliza kusababisha jengo letu kuweza kumalizika. Kwa hiyo ni fanikio kubwa sana. Fanikio kubwa jingine ni kwamba tunajitahidi kumefanikiwa kuingia makubaliano na shirika la bima la afya ya taifa NHIF kuweza kutoa bima ya afya kwa wanachama wetu ambao watakuwa wako hiari kuweza kujiunga na mfuko huo. Kwa hiyo nadhani ni kitu kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanapata huduma za bima ya afya. Mingine ni kutiana moyo kuhusiana na kazi ambazo tunazifanya, kutoa mwelekeo na kuangalia hali ya utawala wa sheria katika nchi yetu. Kama ulivyosikia tumetoa tamko la kuhusiana na kuingiliwa kwa mawasiliano ya mawakili, na kupitia kwenu nyie napenda kusema kwamba sheria inakataza mawasiliano ya wakili na mteja kuchukuliwa na kuchapishwa popote pale. Kwanza, kuchukuliwa na kuchapishwa bila ruhusa ya mteja na wakili. Chombo chochote cha habari hakiruhusiwi kuchapisha habari za wateja kama ni maoni ambayo wakili amempatia ushauri mteja wake nini kifanyike. Huwezi kuingia kwenye ofisi ya wakili na ukichukua. Hata vyombo vya dola haviruhusiwi kuingia kwenye ofisi za mawakili na kuchukua nyaraka mle ndani, labda tu kama wakili ametenda kosa la kijinai yeye mwenyewe. Lakini hii kuingia na kuchukua nyaraka za mawakili, jinsi gani mawakili mwashauri wenzake, maana yake inavunja msingi mzima wa siri kati ya wakili na mteja wake. Na vile vile ni kwamba basi wateja watakuwa hawana imani tena na mawakili, kwa sababu hata yale ambayo wanaenda kuweza mawakili wao wanakuta kwamba mwisho wa siku yanachukuliwa na kuweza kuwekwa hadharani. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana, na kupitia kwenu napenda niseme kwamba vyombo vya habari viache na wala visishawishike kuingilia mawasiliano ya mawakili na wateja wao. Na kama kwa mawakili wetu ambao wameingiliwa, wana jukumu la kuripoti na kuweza vyombo vya sheria kuchukua hatua zinazotakikana. Hakuna mtu awe nani, awe kuanzia mtu wa chini mpaka rais katika nchi hii anayeruhusiwa kuingilia mawasiliano ya wakili. Napenda nirudie, kuanzia mtu wa kawaida hadi rais, watu wote katika nchi hii ni nchi ya jamhuri, wote tuko chini ya sheria. Viongozi wetu wameapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake. Kwa hiyo ni vema hicho kitu kikaheshimika ili kwamba nchi yetu itawaliwe kwa utawala wa sheria. Sasa tunakutana hapa kama wanasheria kuweza kuyapitia hayo na kutiana moyo, na vile vile kama nimesikia nimezungumza ni zile kauli za viongozi mbalimbali kuonyesha kwamba wao wamekuwa ni wazalendo kweli kweli, wanatoa matamko ambayo yanawahamasisha wananchi wetu kujichukulia sheria mkononi. Hairuhusiwi. Kiongozi anatakiwa kuhamasisha wananchi kumshika mhalifu.
Pale mhalifu anapotenda kosa, basi wananchi wamshike na wampeleke kwenye vyombo vya dola. Si kwamba ukiwa pale pale ua au tuwavunje, tuwakata miguu, tuwavunja miguu, uruhusiwi. Na mtu akivunjwa miguu kutokana na hiyo amri ya kiongozi, yule kiongozi naye ni mtenda kosa, naye anatakiwa kushtakiwa kwa kufanya kosa hilo, kwa sababu maana yake huu ndio uchochezi. Sasa kauli ambazo viongozi wanazitoa za kuhamasisha au za kuambia watu ni za kuwachochea watu watende makosa, hayo ni makosa. Kwa hiyo sisi kama chama cha mawakili tumekusanyika hapa kwa hayo. Nadhani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano wenu. Ujumbe kwa Watanzania ni kwamba wote tuwe watiifu kwa sheria, kwa utawala wa sheria za haki. Wananchi wafahamu haki zao, wakijua kwamba wanaishi katika nchi ambayo ni jamhuri, kwamba kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka kiongozi wa juu kabisa, rais wa nchi hii, wote wako chini ya sheria. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Nchi yetu si ya kifalme au ya kisultani. Kule kwa wafalme na masultani wana utawala tofauti. Nchi ya jamhuri maana yake watu wote wako chini ya sheria. Viongozi wetu wanapatikana kutokana na kuchaguliwa.